Yamekuwa ni kama mazoea kwa viongozi kutumia jukwaa la kampeni kueneza semi za uchochezi katika harakati za kupimana nguvu, semi ambazo zinaonekana kukita mizizi katika kampeni za katiba. Tizama tukio la jana katika bustani ya Uhuru, viongozi wa kidini wakajitokeza wazi kulimbikizia lawama upande pinzani kwa kuhusika na matamshi yao.
We are almost certainly sure that this is from the yes camp, because they have seen that we have shaken the very core of this nation.
Tumezilaani leo. Hiyo damu iko hapa na hiyo kilio inalia hapa, tumeituma kwa manyumba zao na kwa watoto wao, nao wakalie vile hawa watu walio hapa wanaolia, awe nani awe nani.
Hivi majuzi kipengee kuhusu ardhi katika katiba iliyopendekezwa kikapokea kero kutoka kwa baadhi ya viongozi na matamshi waliotoa kudaiwa kuchochea hasa wafuasi wao.
Na vile wanasema Trans Nzoia is cosmopolitan, sisi tunaambia watu wa Trans Nzoia, katiba ikipita mfunga viraka mwende kwenu. Wala wako Bungoma, katiba ikipita wafunga viraka waende kwao, kwa sababu katiba inatambua sisi.
Watu wana haki kupigania haki yao ya ardhi walioimiliki hapo awali.
Semi hizi zinaoana na zile za waziri msaidizi wa barabara Wilfred Machage aliyesema kuwa, nikimnukuu, watu wana haki kupigania ardhi yao ya zamani. Katiba ikipita, Wakikuyu hameni Rift Valley, Nairobi tokeni sababu ni ardhi ya Wamaasai, Wajaluo pia watoke kwa ardhi ya Wakuria. Mwisho wa nukuu. Ni semi ambazo hazijapokelewa vyema na Tume ya Kitaifa ya Maridhiano na Utangamano ambayo tayari imetoa orodha ya washukiwa 7 wanaopaswa kuchunguzwa kwa tuhuma za kutoa matamshi yanayoweza kuhatarisha usalama wa nchi. Miongoni mwa waliotajwa ni waziri msaidizi wa barabara Wilfred Machage, mbunge Fred Kapondi, waziri wa elimu ya juu William Ruto, mbunge wa Konoin Julius Kones, mbunge Joshua Kutuny, mbunge maalum Mohamed Sheikh Dor na mwanaharakati wa kisiasa Catherine Nyangitha.
There are more, many of them that have come. But as you know, when the commission receives complaints, we have to process We have to make sure that we gather the evidence and make sure that what we have given the CID evidence, we have complained officially as a commission, we have given evidence which they should use to evaluate, to prosecute some of these people or all of them, depending on the evidence that we're given.
Fauka hayo, tume hii pia imependekeza kampeni zote za katiba zisitishwe kwa sasa hadi pale kipindi rasmi cha kampeni kitakapong'oa nanga rasmi.
On the two principles, His Excellency President Mwai Kibaki and Right Honorable Prime Minister Raila Odinga, to suspend the no and the yes campaigns with immediate effect until the time allocated for civic education.
Zubeida Koome, KTN Leo.